Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye somo letu la kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Kwenye somo letu la leo tutajifunza tensi mpya kwa Kiingereza ambayo inaitwa future progressive. Future progressive. Hilo neno future kwa Kiingereza maana yake ni wakati ujao, yani mbeleni. Kwa mfano, ukitaka kuongelea kitu ambacho utafanya baadaye au kesho au kesho kutwa au wiki ijayo, wakati wowote ujao mbeleni, hiyo ndo future kwa Kiingereza. Progressive kwa Kiingereza ni kitendo ambacho kinaendelea, kitendo ambacho bado haujakikamilisha, kitendo ambacho kinaendelea. Kwa hivyo tukisema future progressive, hii inakusaidia kueleza vitendo ambavyo utakuwa ukifanya kwa wakati ujao au vitendo ambavyo utakuwa ukiendelea kufanya kwa wakati ujao. Kwa mfano, ukitaka kusema labda kesho nitakuwa nikisoma vitabu, au labda kuanzia sasa nitakuwa nikienda hospitali. Au mfano mwingine, labda ukitaka kusema kuanzia Ijumaa nitakuwa nikilala sana. Unaongelea vitendo ambavyo utakuwa ukifanya kwa wakati ujao. Hiyo ndo tensi ya future progressive. Najua utajifunza mengi sana katika hili somo. Mimi ni Dorothy, karibuni sana. Ili uweze kuongelea vitendo au kueleza vitendo ambavyo utakuwa ukifanya kwa wakati ujao, cha kwanza kabisa lazima utumie maneno will be kwa Kiingereza. Will be. Will be kwa kifupi ni kusema kwamba utakuwa ukifanya. Pia pamoja na kutumia maneno will be kwa Kiingereza, inabidi utumie herufi eng mwishoni mwa kitendo chako ambacho unafanya au kitendo ambacho unaeleza kwamba utakifanya kwa Kiingereza. Kwa mfano, nikitaka kusema mimi nitakuwa nikiongea Kiingereza. Mimi nitakuwa nikiongea Kiingereza. Hapo nachomaanisha ni kwamba kwa wakati ujao au kuanzia sasa, mimi nitakuwa nikiongea Kiingereza. Kuongea Kiingereza, kitendo ambacho kitaendelea kufanyika. Mimi nitakuwa nikiongea Kiingereza. Kuongea kwa Kiingereza ni speak. Kitendo cha kuongea kwa Kiingereza ni speak. Speak. Nikitaka kusema mimi nitakuwa nikiongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema I will be speaking English. I will be speaking English. Hapo umeona kwamba nimetumia maneno will be pamoja na kuweka eng mwishoni mwa kitendo changu speak au kuongea. Kuongea kwa Kiingereza ni speak. Kwa hivyo speak inabadilika kuwa speaking, alafu sentensi yangu nitasoma I will be speaking English, yani mimi nitakuwa nikiongea Kiingereza. Mfano mwingine ni nikitaka kusema kesho nitakuwa nikisoma vitabu. Kesho nitakuwa nikisoma vitabu. Kusoma kwa Kiingereza ni read. Read. Nikitaka kusema kesho nitakuwa nikisoma vitabu, read lazima ibadilike kuwa reading. Read inakuwa reading, manake ninaweka eng mwishoni mwa kitendo changu. Kwa hivyo nikitaka kusema kesho nitakuwa nikisoma vitabu, kwa Kiingereza nitasema tomorrow I will be reading books. Tomorrow I will be reading books. Mfano mwingine ni nikitaka kusema labda kuanzia Ijumaa nitakuwa nikilala sana. Hicho ni kitendo ambacho nitakuwa ninakifanya au nitaendelea kukifanya kwa wakati ujao. Nikitaka kusema hivyo kwa Kiingereza lazima nitumie will be, nitakuwa nikifanya, will be, alafu lazima niweke ing mwishoni mwa kitendo changu. Kitendo changu ambacho nitakuwa ninakifanya Ijumaa ni kulala. Kulala kwa Kiingereza ni sleep. Nikitaka kusema kuanzia Ijumaa nitakuwa nikilala sana, kwa Kiingereza nitasema from Friday I will be sleeping a lot. From Friday I will be sleeping a lot. Haya, sasa tuangalie jinsi ya kutumia hii tensi yetu ya leo, tensi ambayo inakusaidia kueleza vitu ambavyo utakuwa ukifanya kwa wakati ujao. Tujifunze jinsi ya kutumia hii tensi na viwakilishi vingine. Kama mnavyojua, kwenye lugha ya Kiingereza hatuwezi kujifunza kujiongelea sisi wenyewe binafsi peke yake. Inabidi tujue jinsi ya kuongelea yeye, sisi, nyinyi, wao. Yaani inabidi uweze kuongelea wewe na watu wengine. Kwa hivyo sasa tukajifunze jinsi ya kutumia hii tensi yetu na viwakilishi vingine. Nikitaka kusema wewe utakuwa ukiongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema you will be speaking English. You will be speaking English. Nikitaka kusema yeye atakuwa akiongea Kiingereza na naimwongelea ni mwanaume, kwa Kiingereza nitasema he will be speaking English. He will be speaking English. Nikitaka kusema yeye atakuwa akiongea Kiingereza na naimwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza nitasema she will be speaking English. She will be speaking English. Nikitaka kusema yeye atakuwa akiongea Kiingereza na naongelea kitu ambacho hakina jinsia, nitasema it will be speaking English. It will be speaking English. Nikitaka kusema sisi tutakuwa tukiongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema we will be speaking English. We will be speaking English. Nikitaka kusema wao watakuwa wakiongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema they will be speaking English. They will be speaking English. Na nikitaka kusema nyinyi mtakuwa mkiongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema you will be speaking English. You will be speaking English. Pia mbinu nyingine ya kutumia tensi yetu ya leo ya future progressive ni kutumia maneno shall be. Shall be. Shall be ni kama will be. Shall be inatumika kama vile tumetumia will be. Lakini will be huwa inatumika zaidi katika lugha ya Kiingereza. Ndio maana nimewafundisha will be kwanza. Shall be pia inatumika, lakini haitumiki sana na haitumiki katika viwakilishi vyote kwa Kiingereza. Kwa mfano, nikitaka kusema mimi nitakuwa nikiongea Kiingereza, nimewafundisha kwamba unaweza kusema I will be speaking English. I will be speaking English. Lakini pia unaweza kusema I shall be speaking English. I shall be speaking English. Ukisema I will be speaking English au I shall be speaking English, zote ni sawa, zote ni sahihi na zote zina maana moja, kwamba mimi nitakuwa nikiongea Kiingereza. Lakini will be inatumika sana zaidi ya shall be katika lugha ya Kiingereza. Mfano mwingine ni nikitaka kusema kuanzia sasa nitakuwa nikienda hospitali.
Kuanzia sasa nitakuwa nikienda hospitali. Kwa Kiingereza unaweza kusema from now on I will be going to the hospital. From now on I will be going to the hospital. Lakini vile vile unaweza kusema from now on, yani kuanzia sasa, I shall be going to the hospital. From now on, I shall be going to the hospital. Zote zina maana moja. Mfano mwingine ni ukitaka kusema kuanzia Ijumaa nitakuwa nikilala sana. Kuanzia Ijumaa nitakuwa nikilala sana. Kwa Kiingereza unaweza kusema from Friday I will be sleeping a lot. From Friday I will be sleeping a lot. Lakini vile vile unaweza kusema from Friday I shall be sleeping a lot. From Friday I shall be sleeping a lot. Zote ni sawa na zote zina maana moja kwa Kiingereza. Kitu cha muhimu kukumbuka ukiwa unatumia shall be kwa Kiingereza ni kwamba kwanza, shall be haitumiki sana kama vile will be inatumika kwa Kiingereza. Kwa hivyo will be inatumika sana na inatumika zaidi katika lugha ya Kiingereza. Shall be inatumika kwa viwakilishi viwili tu. Unaweza kutumia shall be katika hii tense yetu ya leo ukiwa unajiongelea wewe binafsi. Kwa mfano, ukiwa unasema mimi nitakuwa ninafanya kitu fulani, au ukiwa unaongelea sisi. Sisi. Kwa mfano, ukiwa unataka kusema sisi tutafanya kitu fulani. Kwa hivyo will be inatumika katika viwakilishi vyote: mimi, wewe, yeye, sisi, wao, nyinyi. Will be inatumika katika viwakilishi vyote, lakini shall be inatumika ukiwa unataka kusema mimi au ukiwa unataka kusema sisi. Mimi, I, au sisi, we. Kwa hivyo unaweza ukasema I shall be, we shall be. I shall be, we shall be. Lakini ukitaka kutumia will be, unaweza ukatumia viwakilishi vyote kwa Kiingereza. Haya, sasa tuangalie mifano ya kutumia hii tense yetu ya future progressive tukitumia shall be kwa Kiingereza. Nikitaka kusema mimi nitakuwa nikisafiri sana, mimi nitakuwa nikisafiri sana, kwa Kiingereza nitasema I shall be traveling a lot. I shall be traveling a lot. Nikitaka kusema sisi tutakuwa tunakula matunda, sisi tutakuwa tunakula matunda, kwa Kiingereza nitasema we shall be eating fruits. We shall be eating fruits. Nikitaka kusema mimi nitakuwa nikicheza mpira, mimi nitakuwa nikicheza mpira, kwa Kiingereza nitasema I shall be playing football. I shall be playing football. Nikitaka kusema sisi tutakuwa tukijifunza mapishi, sisi tutakuwa tukijifunza mapishi, kwa Kiingereza nitasema we shall be learning to cook. We shall be learning to cook. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kutumia shall be ukiwa unataka kuongelea vitendo au kueleza vitendo ambavyo utakuwa ukifanya kwa Kiingereza. Kumbuka, shall be inatumika ukiwa unaongelea viwakilishi viwili tu, mimi, I, na sisi, we. Lakini ukitaka kutumia viwakilishi vingine inabidi utumie will be kwa Kiingereza. Haya, sasa tuangalie mifano mingine. Kuenda kwa Kiingereza ni go.
Go. Nikitaka kusema mimi nitakuwa nikienda kazini, mimi nitakuwa nikienda kazini, kwa Kiingereza nitasema I will be going to work. I will be going to work. Vile vile ninaweza kusema I shall be going to work. I shall be going to work. Kuzungumza kwa Kiingereza ni talk. Talk. Nikitaka kusema wewe utakuwa ukizungumza na rafiki yako, wewe utakuwa ukizungumza na rafiki yako, kwa Kiingereza nitasema you will be talking to your friend. You will be talking to your friend. Kufikiria kwa Kiingereza ni think. Think. Nikitaka kusema yeye atakuwa akifikiria chakula, yeye atakuwa akifikiria chakula, kwa Kiingereza nitasema he will be thinking about food. He will be thinking about food. Kuangalia kwa Kiingereza ni look. Look. Nikitaka kusema sisi tutakuwa tukiangalia nyumba, sisi tutakuwa tukiangalia nyumba, kwa Kiingereza nitasema we will be looking at a house. We will be looking at a house. Vile vile unaweza kusema we shall be looking at a house. We shall be looking at a house. Kumpa au kumpa mtu kitu kwa Kiingereza ni give. Give. Nikitaka kusema wao watakuwa wakiwapa watu maji, wao watakuwa wakiwapa watu maji, kwa Kiingereza nitasema they will be giving people water. They will be giving people water. Kuuliza kwa Kiingereza ni ask. Ask. Nikitaka kusema nyinyi mtakuwa mkiuliza maswali mengi, nyinyi mtakuwa mkiuliza maswali mengi, kwa Kiingereza nitasema you will be asking many questions. You will be asking many questions. Kuhisi au kujisikia kwa Kiingereza ni feel. Feel. Nikitaka kusema mimi nitakuwa najisikia vibaya, kwa Kiingereza nitasema I will be feeling bad. I will be feeling bad. Vile vile ninaweza kusema I shall be feeling bad. I shall be feeling bad. Kujaribu kwa Kiingereza ni try. Try. Nikitaka kusema wewe utakuwa ukijaribu kujifunza, wewe utakuwa ukijaribu kujifunza, kwa Kiingereza nitasema you will be trying to learn. You will be trying to learn. Kuita kwa Kiingereza ni call. Call. Nikitaka kusema yeye atakuwa akimuita baba yake, na nayemwongelea ni mwanamke, yeye atakuwa akimuita baba yake, kwa Kiingereza nitasema she will be calling her father. She will be calling her father. Kuondoka kwa Kiingereza ni leave. Leave. Nikitaka kusema sisi tutakuwa tukiondoka mapema, sisi tutakuwa tukiondoka mapema, kwa Kiingereza nitasema We will be leaving early. We will be leaving early. Vile vile ninaweza kusema we shall be leaving early. We shall be leaving early. Kufanya kazi kwa Kiingereza ni work. Work. Nikitaka kusema wao watakuwa wakifanya kazi pamoja, wao watakuwa wakifanya kazi pamoja, kwa Kiingereza nitasema they will be working together. They will be working together. Kutumia kwa Kiingereza ni use. Use. Nikitaka kusema nyinyi mtakuwa mkitumia simu yangu, nyinyi mtakuwa mkitumia simu yangu, kwa Kiingereza nitasema you will be using my phone. You will be using my phone. Kutengeneza kwa Kiingereza ni make. Make. Nikitaka kusema mimi nitakuwa nikitengeneza keki, mimi nitakuwa nikitengeneza keki, kwa Kiingereza nitasema I will be making a cake. I will be making a cake. Vile vile ninaweza kusema I shall be making a cake. I shall be making a cake. Kupata kwa Kiingereza ni get. Get. Nikitaka kusema wewe utakuwa ukipata msaada, wewe utakuwa ukipata msaada, kwa Kiingereza nitasema you will be getting help. You will be getting help. Kulala kwa Kiingereza ni sleep. Sleep. Nikitaka kusema yeye atakuwa akilala ndani, yeye atakuwa akilala ndani, kwa Kiingereza nitasema it will be sleeping inside. It will be sleeping inside. Kukaa kwa Kiingereza ni stay. Stay. Nikitaka kusema sisi tutakuwa tukikaa kimya, sisi tutakuwa tukikaa kimya, kwa Kiingereza nitasema we will be staying quiet. We will be staying quiet. Vile vile ninaweza kusema we shall be staying quiet. We shall be staying quiet. Kula kwa Kiingereza ni eat. Eat. Nikitaka kusema wao watakuwa wakila nanasi, wao watakuwa wakila nanasi, kwa Kiingereza nitasema they will be eating a pineapple. They will be eating a pineapple. Kuwa na, yani kuwa na kitu fulani, kuwa na kwa Kiingereza ni have. Have. Nikitaka kusema nyinyi mtakuwa mkipata matatizo, nyinyi mtakuwa mkipata matatizo, kwa Kiingereza nitasema you will be having problems. You will be having problems. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndio jinsi ya kutumia tensi yetu ya leo ya future progressive. Tensi ambayo inakusaidia kueleza vitu ambavyo utakuwa ukifanya au utakuwa ukiendelea kufanya kwa wakati ujao, yani kesho, kesho kutwa, baadaye au wakati wowote ujao. Natumaini umejifunza mengi sana katika hili somo letu la leo na pia umefurahia hili somo. Pia usisahau kuandika kwenye comments kama kuna kitu ambacho ungependa mimi nifundishe. Huwa napenda sana kusikia mawazo yenu kuhusu nini mnataka kujifunza kwa Kiingereza.
Usisahau kusubscribe kwenye hii channel na kunifuatilia kwenye mitandao mingine. Mimi ni Dorothy. Bye.